Ninaripoti kutoka kituo cha Mvuma kilichopo manispaa ya Kahama, na niko hapa pamoja na idara ya Injili na Umisheni, idara ambayo inapatikana katika kanisa la FPCT Shalom Temple Nyihogo Kahama kwa mchungaji Sixbert Kuzenza. Kama unavyoona mtazamaji wangu, nyuma yangu hapo ni ibada inaendelea, na fuatana nami moja kwa moja kujua kila kitu kitakachoendelea kupitia Shalom TV. Nami mtangazaji wako Eliud Sabuholo hapa hapa Shalom TV.
Sisi ni kanisa la FPCT Shalom Temple na ni kundi dogo la Injili na Umisheni kutoka kanisa la mahali Shalom Temple. Tumekuja hapa kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kuwatia moyo watoto hawa sawa na neno la Mungu katika maandiko matakatifu kwamba dini iliyo safi ni kuwaona watoto yatima na kuwatia moyo, kuwasaidia katika shida zao. Na sisi kama kundi la Injili siku ya leo ni siku ambayo Bwana ametoa kibali kwamba tuwepo hapa kwa ajili ya kazi hii kubwa ya kuwatia moyo watoto hawa yatima. Tumekuja pamoja na kusema maneno ya Mungu kama kundi la Injili na Umisheni, lakini pia tuna kitu tumeleta kama mchango wetu kusaidia kuwezesha watoto hawa katika maisha yao ya hapa. Mbele yako hapa, mbele yetu tuna vitu, tuna mchele, tuna sukari, tuna unga, tuna mafuta ya kula, tuna sabuni. Hivi ndivyo vitu ambavyo tumeleta kusaidia kituo hiki kama kanisa la Shalom Temple.
Awali ya yote, ninapenda kutoa historia ndogo ya kituo. Kituo chetu hiki cha Mvuma kinaitwa Mvuma. Kituo cha Mvuma kilianzishwa mwaka 2012, kilianzia Nyahanga kwenye nyumba ya kupanga. Lakini 2014 baada ya kumalizia jengo hili tulihamia kutoka Nyahanga tukahamia hapa mwaka 2014. Tulianza na watoto 50, tukaenda watoto wakaenda kujitegemea mpaka sasa hivi nina watoto 34 ndio niliokuwa nao kituoni hapa. Na kituo chetu sio cha mtu binafsi. Kituo chetu kiko chini ya uangalizi wa serikali pamoja na shirika la Canada. Pia kituo chetu kinategemea wadau mbalimbali kama nyie hivi mlivyotutembelea, ndivyo tunavyoendesha kituo chetu hiki. Niseme machache ya kwamba tunashukuru kwa kutenga muda wenu, pia kutukumbuka kwamba kuna watoto wako mahali fulani, ngoja twende tukawatembelee. Si kwa uwezo wenu, bali ni kwa neema ya Mungu pekee. Tunasema asanteni sana. Mungu awabariki pale mlipotoa, awaongeze tena na tena. Sina mengi zaidi ya hayo, niseme asanteni sana. Na zawadi tumeipokea. Kwa macho mtaona ni ndogo, lakini mbele ya Mungu ni kitu kikubwa mno. Niseme amina. Tunashukuru sana.